Muoga tu bwana, ile kwa anachekesha.
Abala Hasani, Abala Hasani. Hali hali bana. Watu wapo Arafa hiyo, wapo Arafa hiyo.
Leo Jumaa ngapi?
Leo yaumu sabit.
Jumamosi. Ni kweli.
Ndio, ndio.
Unaniposia gani kama nikiwa pande za kwemshazi?
Na kuhusia uje ufundishe, sababu kunaonekana kuna bahari ya ilmu, ilmu almuhit.
Kwa jambo hilo mmefeli.
Yehe, unamwona Makonde halisi? Makonde halisi ongea bana.
Huko ndo bomba la msikitu.
Ana masjid.
Ana msikitu.
Leteni gari hilo bana. Baba Poroko.
Niko jambo.
Uko jambo na kuona.
Kwa rekodi bwana mdogo.
Hii video moja kwa moja tupo katika Arafa.
Inaonekana. Sisi ndio madarueshi.
Waambie.
Ndio, ndio. Tuzungumze kidogo nikiwa kama mwandishi wa habari. Naam, Abul Hassan, tunaanza na Abul Hassan, anazungumziaje safari yetu ya leo?
Nasema safari nzuri sana.
Ndio, ndio.
Lakini ni kitu kimoja tu.
Ndio.
Ambacho nahusiwa na kwemshazi.
Ndio.
Tushikamane, tusiache mwenendo.
Ndio, ndio.
Ikiwa kama Muhammad Shela Mo ameingia ardhi hii, Makonde Khalisi yupo katika ardhi hii.
Ndio.
Bibi Zingizi kama unavyomuona yupo ardhi hii.
Sawa sawa.
Sisi tunawatakieni kusini sana, hasa Kabelau.
Waje walipe. Hili ni deni.
Hata kama
Ndio, ndio, hapa nipo na bosi Zingizi amekuja katika haya maeneo matukufu, naye tupate kidogo mawili matatu. Nazungumziaje safari yetu bosi Zingizi?
La ilaha illallah,
La la illa Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
As-safaru qit'atun min al-adhab.
Naam, naam, alhadith.
Hivi hatujafika, lakini unaona hii tumeteremka.
Ndio.
Ni miongoni mwa zile adhabu ambazo zimesemwa katika hadithi.
Naam.
Kwa tuvumilie.
Nashukuru sana.
Sababu ya kushindwa kuja mwakani.
Lakini vile vile safari yetu imetimia.
Tujalie tuje.
Safari imetimia mpaka wakala tunaye, yani hatuna wasiwasi, labda kula tu, maana tuoni miogo. Wakala, unazungumziaje safari yetu katika mambo ya kuweka na kutoa?
Bwana, miamala inaendelea.
Ndio, ndio, hata kama mtandao mushkili, lakini miamala ipo.
Inaendelea. Kwa hiyo vijana msipate tabu.
Ndio, ndio.
Atakayehitaji huduma
Sawa sawa. Nashukuru sana. Hapa nyuma yetu taye bosi Makonde halisi. Yeye ukizungumzia mambo ya diku dajaja, yeye ndo mhusika mkuu kwa bosi Kagere. Unazungumziaje safari Makonde halisi?
Safari nzuri, tumekuja kuwapa baraka zetu kidogo.
Ndio, ndio.
Ili mambo yao yafunguke na yetu sisi yafunguke.
Tunaye mkuu Sheikh Haji hapa, Sheikh Haji Goti. Tunaye katika msafara huu, nani katika watu wakubwa kabisa. Naam, Sheikh Maalim Haji, unazungumziaje safari? Yaka wewe, ya Latifu, yaka wewe, ya Latifu. Naam, safari imefana vijana, safari imependeza, safari si haba, imetimia kila sekta. Tunao mashekhe wakubwa, tunao si ndo watalii katika mji huu leo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, naam, hao ndo kaumul hayara. Safari imenoga japokuwa Kabelaho anatuweka nyuma kidogo. Tangulia bana shekhe. Maalim Kabelahwe, ukiwa kama kando mwenyeji wa huku. Tumekaa kikao kidogo hapa katikati, tunaonekana kama wewe mwenyeji wa huku na wasiwasi na wageni. Tatizo ni nini bana? Tuweke wazi. Tunapanda gari tupande. Bana Lisi. Raha raha. Raha sana. Raha raha. Pisei pisei pisei. Bosi pisei, bosi pisei. Safari imetimia. Bosi wa Kagera amekimbia Panyarodi mjini Dar es Salaam. Anaongea maeneo haya sasa hivi. Panyarodi wanamtafuta. Raha kweli mwanangu. Yeah. Ndio, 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 ndio. Bala Hassan Katope.
Namuona kabla kwa mbali hapo.
Huyu ni ndugu Kaberahu, ndo mwenyeji wa huku, lakini mpaka sasa hivi hana raha wallahi, ameingia na homa kubwa, anahuzunika, anahuzunika.
Ila cha kushangaza jua linawaka sana lakini halifanyi kazi.
Jua limezidiwa, limepatwa.
Limezidiwa na baridi.
Sasa nakuona boss Ninja upokewa katika usafiri wa mbalimbali. Vijana walikuwa wanaingia katika sayara kwa ajili ya kuanza msafara kwa mara nyingine. Alhamdulillahi rabbil alamin. Safari imefana.
Kule hapa pale kwenye ile mji ndio kule kwa Mbudu. Hapa ndio hapa.
Mjini si hapa chini.
Kumbe tushafika.